Baada ya vitisho kadhaa kutoka kwa Wakenya kadhaa ambao walikuwa wametishia kuweza kuharibu show ya Zuchu akikuja kuperform hapa Kenya kama headliner ya wasanii wengine wakati wa fainali ya CHAN ambayo itafanyika Jumamosi. So WCB Wasafi wamekuja na wakaongelea hii jambo na wakaweza kusema kwamba hii information ambayo iliweza kupeana kuhusu Zuchu ilikuwa fake na Zuchu hakuwahi kosea wasanii wa Kenya wala kuzungumza vibaya. So tunajua Zuchu kule nyuma kuna issue ilitokea kwamba aliweza kuzungumza na akasema hawezi fanya collab na wasanii wa Kenya kwa sababu walimkosea heshima rais wa Tanzania, okay? Sasa imeenda hivi hivi wakati watu walimponda Zuchu na hata Wakenya wengine wakaanza kumcriticize kila akitoa wimbo na akawa ni kama ni adui wa nchi ya Kenya, lakini Wakenya wakakuja na wakaanza kutishia baadaye kwamba Zuchu akikuja kuperform hapa Kenya wataweza kuharibu show yake. Okay, so baada ya vitisho kuwa nyingi sana, tumeona WCB wamekuja pale kwenye page yao wakaweza kuweka hiyo maneno wazi, wakasema hiyo news kuhusu Zuchu kuwakosea wasanii wa Kenya na kusema hatafanya collab na msanii yoyote kutokea pale ni news fake na sio news original. Okay, so WCB wamekuja na kuelezea hivyo ili kupunguza pressure ambayo imekuwa mitandaoni kwa sababu Zuchu anafaa kuperform hapo kesho pale Kasarani kama the headliner pale, na watu wengi sana wamekuwa na maneno mengi wakisema kwamba wanaenda kuhakikisha kwamba show ya Zuchu imeweza kuharibika ama wanaenda kuharibu show in short kwa sababu ya Zuchu. Na hiyo najua ikifanyika itakuwa ni kama imeshusha heshima ya Zuchu kabisa na itafanya mpaka Zuchu akose kuitishwa kwa show zingine, kwa sababu waandalizi wa show watadhani labda kuna vurugu itatokea na itaweza ikaharibu shows zao. So tuongojee kitakachofanyika kesho, lakini all in all Kenya na Tanzania ni mandugu, lakini Zuchu anafaa kuja out na azungumzie jambo kabla ya kwenda kuperform, ili Wakenya wapate hii ujumbe mapema, wajue ile ilikuwa ni fake news ama waseme ilikuwa ni issues kadhaa ambazo zinaweza zikaandaliwa tena. What do you think about that issue? Unaweza kutuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka HEMA MOJA TZ. Bless.